Mambo ingine wacha kukaa tu na kuitazama, unakaa tu hivi unakubali. Unajua nimepata watu, mtu anakubali. Sasa watu wetu waga wanakufa na 50. Hata mimi nikiwa na 48 nimeanza. Wapendwa, kuna miaka ingine 70 unanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Anza kutangaza katika jina la Yesu Kristo, mimi sitakufa kama watu wetu. Na nimegundua kuna kapepo kakuua watu huaga kanajiinua. Ukifika miaka fulani unaanza kugojeka ugonjwa fulani ndio ukufe kuwa na 50. Unaanza kutangaza miaka 50 ndio yangu ya kununua mashamba, ya kuanza kujenga, kufungua makampuni, na sitasimamisha hiyo makampuni then nikufe. Nitaenjoy nikiwa kwa Yesu. Nani alisema kwamba umaskini ni wa Yesu? Hapana, mali yote ni yake. Tutamtumikia Mungu tukiendesha magari mazuri, tukikaa kwa nyumba mizuri, tukilala vizuri, na bado tunaita Yesu. Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa tajiri. Ukisoma in the book of Job chapter 1 leo karibu sana, Biblia inasema kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Job, ambaye alikuwa na utajiri. Biblia inaanza kuhesabu wakati ule mtu ambaye alikuwa na ngamia 1000, alikuwa na kondoo 2,000. Wapendwa, huyo ni mtu alikuwa tajiri. Mpendwa, inawezekana kukuwa na mali na tumtumikie Yesu. Umaskini sio sehemu yetu, na by the way, kuwa umaskini sio qualification ya kuingia mbinguni. Otherwise, kuna maskini wengi wataingia kuzimu even though walikuwa maskini. Tunaweza kuwa matajiri. Mtu ambaye anaitwa Abraham alikuwa tajiri, alibarikiwa, alikuwa na mali. Mwambie wakati Mungu anamuhamisha, anamwambia toka kwa baba yako. Ni kwa sababu gani? Baba ya kina Abraham alikuwa anaabudu miungu, na kwa hivyo Mungu alikuwa anatengeneza Abraham ampeleke katika area mpya, amtengeneze, amurainishe, akuwe kizazi kipya. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo ni kusimama kama Joshua, ni kusimama kama Abraham na kutangaza, mimi magonjwa ya kwetu. Nafikiri kwamba kuna mtu nanenea, unaangalia ile hali ya kwenu ya umaskini ambao mmeishi, wa mliokuwa mnaomba hata mitungi, mlikuwa mnaomba mapanga, mnaomba majembe ya kulima, lakini mpendwa, hata ukiwa Nairobi unajipata unagongea watu milango ukiwaomba chumvi. Maisha ya aibu. Ni wakati wa kukataa yale maisha, na unainuka unakataa mambo ingine. Lazima uinuke, uiangalie na macho ingine ya kiroho, uanze kuinenea, kuikataa. Umaskini sio sehemu yangu katika jina la Yesu Kristo. Na unaanza kutangaza, mimi na kizazi changu kama Joshua la kariba shanda, ninasimama na ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, umaskini sio sehemu yangu.